Sema haleluya. Sema na mimi haleluya. Sema na mimi haleluya. Luka 1:30. Then the angel said to her, "Do not be afraid, Mary, for you have found favor with God. And behold, you will conceive in your womb and bring forth a son, and shall call his name Jesus." Sema na mimi Jesus. He will be great and he will call the Son of God the Highest, and the Lord God will give him the throne of his father David. And he will reign over the house of Jacob forever, and of his kingdom there will be no end. Then Mary said to the angel, "How can this be, since I do not know a man?" And the angel answered and said to her, "The Holy Spirit will come upon you, and the power of the highest will overshadow you. Therefore also that Holy One who is to be born will be called the Son of God." Amen. Hallelujah. Nataka nikuhubirie dakika chache kisha tuombe. Na leo tunasema amen. Leo tuna neema nyingi nyingi hapa. Nani anaishi kama mimi? That we are surrounded by a covering of grace and glory ya Mungu ambayo unasikia it is touchable. Amen. Unasikia ni kama unaweza ichota uweke kwa mfuko utaendelea nayo kesho. Bwana Yesu asifiwe. Tumelisoma neno la Bwana linatuambia habari ya Mary mzai Kristo ama Yesu Maria mamake Yesu. Wakati Maria amekujiwa na malaika akamletea habari njema na akamsalimia, akamuuliza, akamuita mbarikiwa wa Bwana. Mary akamuuliza ni salamu za aina gani hizi? Akamwambia ni kwa sababu utatunga mimba na utamzaa mwana, hatakuwa mbarikiwa na mpako mafuta, hatakuwa Mungu mkuu na atakikalia kiti cha Daudi milele. Mary akamuuliza, jambo hili linawezekana namna gani? Na mimi sijamjua mtu yeyote, simjui mwanaume yeyote. Malaika akamwambia, sikiza Mary, hapa hautahitaji kujua mwanaume yeyote. Nguvu ya Mungu itakuja juu yako. Roho Mtakatifu atashuka juu ya maisha yako. Uwepo wa Bwana utachukulia maisha yako, na hapo ndio utabeba mimba, kwa sababu hata atakayezaliwa baada ya hapo hataitwa mwana wa Mungu aliye mkuu. Sema amina. Ninataka kuhubiria wewe na mimi ambao tuko hapa jioni ya leo, mkaaji wa Buruburu ambaye uko hapa unasikia sauti hii, nisikize vyema habari ya mbingu kwako jioni ya leo. Umeitwa mbarikiwa wa Bwana. Kutoka Thursday umenenewa habari ya mambo makuu ambayo Mungu anatenda maishani mwako, lakini swali linabaki, je, tunajua Mungu ana uwezo? Hiyo hatubishani kamwe, hatubishani na uwezo wa huyu Mungu, hatubishani na nguvu ya huyu Mungu, lakini mambo haya yatawezekana namna gani? Na hatujuani na mtu yeyote. Umeambiwa you shall be great in the land. Ukiangalia unasema I know God is faithful, lakini itawezekana namna gani? And I know no man. Mary akasema I have known no man. We are here tonight with the people who are saying within themselves, yes, God has spoken big things about me, but I know no man. I know no man who can connect me to that job. I know no man who can connect me to that institution. I know no man who can link me with the governor. I know no family that can give me the capital to start a business. I know no people who can elevate This Jesus was born, akatembea katika vitongoji vya Yerusalemu, akafika wakati fulani akarudi Yerusalemu, akakuta kisima kinaitwa Bethesda. Pale pakawa mwanaume amelala kwa miaka 38. Yesu akimtazama akasema, inaonekana amekaa hapa muda mrefu. Akamuuliza, yawezekana unataka kupona? Yule mwanaume akamwambia, nina hadithi, nina ushuhuda si mzuri sana. I have been here for 38 years. Kila malaika akikoroga haya maji, sina mtu wa kuniweka ndani. Kila yakikorogwa, kabla nijivurute na ulemavu, mwingine anaingia mbele yangu. Yesu akamwambia, amka, beba godoro na uende. Akamwambia, sina mtu, sina mtu, sina wa kuniweka ndani. Lakini wala asijue yeye azungumzaye naye ndiye uzima na ndiye uponyaji. Huyu anayenena naye ni zaidi ya malaika. Ukikutana na huyu Yesu, hata wa malaika huhitaji tena. Ukikutana na huyu Yesu, hicho kisima cha Bethesda huhitaji tena. Ukikutana na huyu Yesu, hauhitaji mabausa wa kukuweka ndani. Huyu ndiye uzima, huyu ndiye uzima. Yesu akamwambia, wacha pang'ang'a, ukiniona huhitaji mwingine, ukiniona huhitaji mwanaume mwingine. Mimi ndiye mwanaume wa wanaume, mimi ndiye mfalme wa wafalme. When I am with you, you shall need no man. When I am here, you shall need no man. I am speaking to you today, the God of Nazareth, the God of Galilee, the man of Galilee. Ametembea soko ya Buruburu leo. When he is here, we don't need the governor. When he is here, we don't need an Arambe. When he is here, we don't need people. When he is here, we don't need a committee. Yeye anatosha zaidi ya tosha. Hallelujah, hallelujah. Am I speaking to somebody this evening? Am I speaking to somebody this evening? We are so fed up and tired of people. We are sick and tired of people. Every time a job is announced, kabla ya utafute mtu wa kukuconnect, wameshachukuana. Kabla ya interview ifanyike, wamechukuana. Kabla ya uende kujibu hiyo simu, wamechukuana. Before you get somebody to link you with them, they have somebody else. Lakini usiku wa leo nakwambia, magodfather wamefutwa job, masponsor wamefutwa job. Kunaye mwanaume wa wanaume, kunaye Mungu wa miungu ametembea soko ya Buruburu leo. Oh Jesus. Robo sheketera. Shentarama katarabozaya. My people, listen to me tonight. We have a problem with mankind. Wale watu unafikiria ndio watakusaidia, they disappear when you need them the most. Wale watu wanakupatia story, watakupatia story until the hour of need will come. Watakupatia story mpaka ile siku ya kuhitajika ikihitajika ikifika. Itakapofika mahali watapitia, you will never trace them. Wakati itafika ile namba ya simu walikupatia, hapo ndio mwisho wa mteja kupatikana. Wakati wanakuambia we shall look into it, una apply job, wanakuambia we shall look into it. Unaenda kwa daktari, anakuambia I will look into it. Unatafuta watu wa kuchangia, maana ile pesa inahitajika ni nyingi. Unarandaranda mtaani, unadharauliwa, unaangaliwa vibaya, unazungumzwa vibaya, na sio kupenda kwako kuwa mgonjwa. Lakini usiku wa leo, let me tell you, we have somebody greater than a rabbi. We have somebody greater than a committee. We have somebody greater than those families. We have somebody better than our family connections tonight. Huyu ndiye Yesu tunayehubiri Buruburu. Huyu ndiye Yesu tunayetangaza Buruburu. Mary akasema mambo haya yatawezekana namna gani? I know no man. I have known no man.
Haleluya. Haya mambo tunayohubiri, Petero alisema tumeyaona. One time, allow me give this testimony. Somebody very close to me, I'll not mention the relationship because I know the media is here na sijamuomba ruhusa ya kupeana huo ushuhuda, although I'm very sure she cannot take offense. One time akafanya kile wengi wetu hufanya kabla ya kukutana na Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Na on the process mambo yakaenda vibaya. Mtoto akitoka, akatoka na nyumba ya mtoto kwa sababu ya zile vitu tunaita the unwanted pregnancies. Sijawahi jua kama kunayo unwanted anyway. Nasikianga zikiitwa za accident. Ukweli ni kwamba sijawahi kutana na accident. Daktari walio hapa wataniambia how it happens. Si mtu huongwa na gari akiamka ako na mimba, ama upitwa naye na keri, ama uanguka kwa mti, I don't know. But whatever the case, she decided to get rid of a baby. Unfortunately, ikatoka pamoja na nyumba yake. One day when I was praying, after many years, God spoke to me, zungumzia yule mtu kupata mtoto. And I was like, God, I think I need to bring you up to speed. Mungu, acha nikueleze, kuna kitu hapa you are missing. Huyo mtu hana umbu. And God said again, pray. Yako ni kuomba. And then I asked myself, itafanyika namna gani na huyu mtu ana nyumba hata ya mtoto? Na ripoti ya daktari imesema hawezi. And I prayed, lakini ni ile unaomba ukijiambia Mungu, I wish we can have a meeting. Tukutane nyuma ya hema nikueleze. Nina mambo Mungu ningetaka kueleza. Wacha hii unaniambia niombe, kuna ingine you need to know. Lakini God refused to listen to what he needs to know and he told me what I need to hear. Amen. Nikaomba mwezi wa kwanza, nikaomba mwezi wa pili. Baada ya miezi michache akatumana niitwe. Nilipofika akaniambia ulichelewa kufika, sasa sihitaji kukuambia, mwenye macho ambiwi tazama. Nikaona tumbo iko kule. Akaniambia wakati daktari alinipima akaniambia I am positive. Nilienda nikachukua mabarua zangu zote za hospitali fulani Kenya hii, nikampatia, akayasoma, akachukua specimen tena, akaniambia hii sipeani lab, ninaenda kupima mwenyewe. Akapima, akaja anatingiza kichwa, akamuuliza Madam so and so, do you believe in the miracles of God? Akamwambia yes. Akamwambia you are carrying a miracle because what I have here and what I am seeing here, kidaktari haziwezi kapelekana, lakini ukweli ni kwamba uko na mimba na umebeba mtoto. Kijiji kikaanza story, wakasema aliiba akarohwa, alinyang'anyana mzee wa wenyewe akawekewa maji, alinyang'anya mkamba mzee akawekewa jiwe. Miezi 9 ilipoisha akajifungua mtoto. Hivi wa leo tunavyoongea ako first year college, kwa sababu miujiza ya Mungu haidanganyi. Sisi hatujui tutaeleza vipi, hata mimi sijui ilitendeka namna gani, lakini jibu langu tulijibiwa na Maria, tuliambiwa na malaika tukiwa na Maria ya kwamba wakati nguvu ya Mungu itakuja, wakati Roho wa Bwana atakuja, ndio mambo haya hutendeka. Roho wa Bwana akija, muajiriwa uface the same family, wanakutana in the same circle. Hey. Hujawahi kutana na mfanyakazi, mjakazi wa nyumbani, umemfuta kimadharau, ameondoka na akaenda kimadharau, lakini baada ya miaka 10 unaambiwa in your club you have a new member. Unaenda kulaki the new member, unasema you look familiar, anakuambia I am the girl uliyefukuzwa saa 6 ya usiku. How did that happen? And you are desperate. Si uliniambia kwenu mko maskini? Yes, kwetu kuko maskini, but one day, one time, Roho wa Bwana alipokuja ndani yangu, kabla ya kuondoka, mambo yamebadilika. Hey, hey, hey. Huyu Yesu nimeona akitembea kwa mboma ambayo haijawahi ingia gari isipokuwa Ya mazishi kunapakiwa magari kadhaa, kunaanza kujengwa pake. Why? Yesu ametembea. Acha nikwambie kitu, mambo ya pendwa hayapelelezeki, mambo ya huyu Mungu hayapelelezeki. Tukiulizwa tulitoa magari wapi, wengine wetu tutakula chakula cha serikali. Hey, kuna ndugu aliniambia, pastor, wacha kuwa na gari, kujua kuiendesha my brother, uingie kwa gari ikubali kuenda wewe ukiwa ndani na wewe umeshika steering. Hiyo ilikuwa ni muujiza, maana ukiangalia gari na uangalie kwenu haziwezi salimiana, wacha kuoana, they can never work together. Kuna watu hapa ungewaambia watapanda ndege, labda wakiwa mistaken terrorist, wakipelekwa kwa FBI, unapanda unajifunga belt, unashindwa, inaweza amka mtu wa jamii yetu akiwa ndani. Ukweli mchezo mchezo, inanyanyuka, inapaa angani na inafika iendako. Ukiulizwa mathematics hapo unasema hata mimi sijui, but one thing I do, I was a desperate man. Nilikuwa sina mpango, nilikuwa sina mbele wala nyuma. Nilipoweka afternoon moja, nikatokea Sunday moja, nikakuta injili ikihubiriwa. Nguvu ya Mungu ilipokuja juu yangu, baada ya miaka 5 nilijikuta na safety belt ya ndege. How this happened, hata mimi sijui. Hey. Wapendwa, kutoka siku ya leo kuna watu watasema hata mimi sijui. Kwetu watu hawaolewi na wazai, kwetu watoto hawana mababa. Lakini siku moja nilikuta injili ikihubiriwa Buruburu. Nilipokaa pale Mungu akashuka. Kile ninajua after that, miaka 4 baadaye nilisikia magari ikipiga honi kwetu. Haikuwa imeleta maiti, ilikuwa imenikujia mimi nikafunga ndoa. Vile ilivyotendeka sijui, lakini ninachojua ni kwamba you can never encounter Jesus and be the same again. Hey, hey. Wapendwa, Sara, kuja kuja unisaidie kuitana tuombee watu. Leo tuna maanointing nyingi hapa. Pastor Caleb Mwenga, thank you for coming. Tuko na askofu hapa pia. Leo tu maupako zote zile unahitaji, zile pepo za kwenu ukusumbua, anza kuziambia nao nimewaleta the wrong place. Unajua you can trick a demon. Unajua unaweza chezea pepo kimchezo mchezo uliitriki na ikakubali ukafika. Now that you are here, iambie hapa sinyanyuki, nimekuleta the wrong place, nimekuleta the wrong place. Hiyo ni kama kuwa hijacked, usiambie wakora wacha nikawatolee pesa, uwapeleke police station. Ukifika ushuke na uketi chini na useme nimefika. Hivyo ndivyo ilivyo. Haunyanyuki kwa uwanja na pepo, haunyanyuki kwa uwanja na dhiki, haunyanyuki hapa na machozi, haunyanyuki hapa na machozi, hautoki hapa ukalie tena, hautoki hapa ukaomboleze tena. Hauwezi fika mahali kama hapa na ukaenda na shinda tena. Yule mwanaume aliambiwa, it doesn't matter how long you have been here and you have nobody, I am the greatest of the somebodies. When I'm here, everybody becomes a nobody. But Jesus is here tonight.
Oh, hallelujah. Yako ni kureceive. Sema, I receive that miracle. I receive that dream. I receive that vision in the name of Jesus. In the name of Jesus. Unasema kama unamaanisha in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Wacha nikwambie, 2003 2004 nilikuwa naenda Odeon Cinema nikiwa sina mbele wala nyuma. Haungejua kama ninaenda ama ninarudi. Yangu ilikuwa niende niinue mikono nilie, niulize Jehova, utakuja lini? Moiro, Bishop Moiro that time anahubiri anasema, ninaona mama akienda kujenga nyumba yake. Hiyo mimi sikuwa nachukua, ninasema tu amen.
Si lazima uchukue, lakini sema amen. Hallelujah. But listen to my friend, one day it happened, and I remember he used to say, utajiangalilia maroli ikija kumwaga mawe kwako na machozi itaanza kutoka. Wakati huo singefikiria mimi ni mmoja, maana hata chakula ya kula sikuwa nayo. And remember that time I was a singer. Nilikuwa ninasema, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Saa hizo ninajitia moyo, nitasema nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote. Na sikuwa najua hawa watu ni wagani. Maana hata chakula ya kushiba sina. Hey, Jesus, milele na milele. Yangu ilikuwa kumwambia nasema asante kwa Mungu wangu. Oh, nasema kwa wema wako, kwa maana oh, milele. Maybe uko hapa na unasema nikiokoka hii kazi ninafanya nitaendelea namna gani? Wacha nikwambie, wachana kujiuliza kile utakula leo ama kesho, maana Jehova akishachukua utawala anatawala mpaka kile utakula, anatawala mpaka mahali unakaa. Wengine wetu kama vile mtumishi wa Mungu anasema hatukuwa na tumaini, lakini Yesu akatupa tumaini. Yesu akatupa tumaini. Nakumbuka 1992, 1993 with my husband tulikuwa tunahubiri hapa Korogocho. Nilikuwa natoka Gikomba miguu nikitoka kuuza mangunia, na wakati huo bado mimi ni mwimbaji. Hey! Tunakutana, ananiambia Sara, unanibarikingi. Naenda nikiuliza Mungu, na mimi utanibariki lini? Na mimi utanibariki lini? Ninatoka kuimba ninaenda kuuza mangunia Gikomba, kutoka Korogocho mpaka Gikomba. Haijalishi vile ulivyo, Jehovah. Jehovah is on the throne. When he takes control over your life, nothing else matters, because things will never be the same again. Can I hear amen? Things will never be the same again. Things will never be the same again. Situation will never be the same again. Hey! Wakati mafundi walikuwa wanatengeneza nyumba yetu, nilikuwa nawaambia tengenezeni, maana one day nilikuwa ninafanya kazi mpaka ya mjengo, kuwabebea kakoto na kuwabebea mchanga. Today ni nyinyi mnabeba kwangu. Tomorrow ukifanya na roho safi, ukiwa kwa Yesu, hata wewe utabebewa. Sema ye! Sema ye! Are you there and you need Jesus tonight? Uko hapo na kile unahitaji kwanza ni Yesu. Kile unahitaji si shida zako. Kile unahitaji si kujiuliza nikiokoka nitafanya nini. Okoka kwanza. Have faith in God first and he gonna take control over everything. Inua mkono wako kama uko hapo na unasema ya kwamba nataka niokoke usiku wa leo. Nataka niokoke usiku wa leo. Jehovah, I need you. I need you, Lord. I need you, Jesus. I need you, mighty God. Kama mnawaona muwalete, waleteni mbele waje wapokee huyu Yesu. He is the Lion of Judah. He is the Lion of Judah. He is the lily of the valley. Akiguruma hakuna kitu kitabaki vile vilivyo. Jesus Christ. Naona wengine wako huko, tafadhali usijali hata kama umekuwa kanisani na saa zingine ulikuwa unakaa kama umeokoka. Hiyo ni shida yao vile watasema. Njoo kwa Yesu leo hadharani useme I am here and I am receiving Jesus Christ as my personal savior. It is about you and God. It is about you and God. Wangapi mwingine? Inua mkono. Inua mkono. Kule nyuma inua mkono. Nyanyua mkono wako juu. I need you. Oh, I need you. Woo.
Every hour I need you. Oh, bless me now, my Savior. I come to, I need you, Lord. I need you. I need you in my life. I need you. I need you. I need you. Every hour I need you. Oh, bless me now, my Savior. I come to, I need you, Lord. Kule. Kama unahitaji Yesu, njoo. Njoo kwake. Njoo kwake. Every hour I need you. Oh, bless me now, my Savior. I come to you. Ili ufalme ni wetu na watoto wetu na waume wetu na wake wetu na familia yetu. Angalia ule ako karibu na wewe, muulize, do you have Jesus in your life? Mwambie, do you have Jesus in your life? Akikwambia hana, anza kumhubiria hapo hapo. Umwambie wewe ni candidate, wewe ni wewe unayeitwa hapa ili uwe na Yesu, maana huu ufalme si wa wale, ni wetu. Sio wa wale, ni wetu. Sio wa Full Gospel, ni wetu. Si wa ACK wale, ni wetu. Si wa Deliverance wale, ni wetu na ni wako. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Mwimbaji mmoja akasema, usijione kama wewe ni mbaya sana. Nilikuwa mkora kuliko wewe, nilikuwa mnyang'anyi kuliko wewe, nilikuwa mlevi kuliko wewe, nilikuwa kahaba kuliko wewe, nilikuwa msherati kuliko wewe, nilikuwa mporaji kuliko wewe. Malaika wanaimba huko mbinguni, wanafurahi unapokuja hapa mbele, wanashangilia ukija kumpokea. Njoo, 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 njoo. Kuna wengine waje. Asante dada kwa kufanya uamuzi wa namna hiyo. Asante, wewe si mdogo. Nimeona wadogo kushinda wewe wanaokoka na wanadumisha. Ukienda nyumbani uambie mama nimeokoka. Na yale mambo vijana wengine wanafanya, wewe si wa kufanya hayo. Wewe ni wa Yesu. Sema mimi ni wa Yesu. Sema mimi ni wa Yesu. Na wewe utakuwa mhubiri mkuu. Wewe utakuwa mhubiri mkuu. Wewe utatangazia watu. Wewe hautakuwa tu muuza njugu, lakini utawauzia injili, utawapatia injili, utawapatia upendo wa Yesu, utawapatia ushindi wa Yesu. Shakararababoza, shatararababoza, shatakarabozaya. Jesus. Nani mwingine? Nani mwingine? Asante ndugu. Nani mwingine? Usibaki. Njoo kwa Yesu. Mtoto anakuja hapa akilia, sio kwa sababu ametenda dhambi yeyote, anaweza sema, lakini anajua ako upweke bila Yesu. We are empty without Jesus. We are empty without God. And let me tell you, who knows, wewe ndio utakomboa familia yenu. Hey! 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 Wewe ndio utawaletea utajiri, maana Mungu atakupa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Brethren, start interceding. Everybody fungua kinywa, anza kuintercede. Tunawaitisha kwa jina la Yesu. Asante dada, asante dada, asante dada, asante dada. Come on, start interceding. Sherere baboza, shatakarababozaya, shentere babori boka, shentere babozaya. Thank you sister, thank you sister. Raboshete kayabo, rimakotere babozaya. Everybody raise your voice, raise your voice. Buruburu will never be the same again. Buruburu will never be the same again. Jesus Christ, Jesus Christ is reigning. He is reigning in this place. Anatawala mahali hapa.
Please. I'm not expecting brethren to keep quiet. I am expecting you to intercede because they are there. Wafungueni wakuje kwa Yesu. Wafungueni wakuje kwa Yesu. Shatarababosa. Angalia, wanakuja na machozi. Wamekuja kwa machozi. Wamekuja tayari wakiwa wamejazwa. Wengine wamejazwa na Roho tayari. Shatererabo. Shakarabozaya. Are you there? Come for Jesus. I need you. Oh, I need you. Every hour. Every hour I need. Oh, bless me. Oh, bless. Come on, come. John, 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 tunakusubiri. Come on, shout. I need you, I need, I need you. Oh, we need you, Lord, we need you, Lord. Come and change life. Come and change situation. Come and change life, Lord. Oh, bless me now, my I God. I God. Nani mwingine, nani mwingine? I need you, Lord. Nani mwingine asifungiwe? Bishop anaenda kuomba sasa. Karibu hapa.
Haijalishi dhambi zako zimekuwa namna gani, Mungu anakuona mahali popote ulipo, kama vile tumeitwa na wewe ambaye unasikia neno na umelisikia neno, lakini wasikia kuna mambo yanakufunga. Ndugu zangu na dada zangu mlio hapa, hebu na tuamini ya kwamba kuna jambo linaendelea likitendeka. Kuna watu wamefungwa, lakini siku ya leo tumeingia mahali hapa tufungue kupitia nguvu ya msalaba wale ambao wamefungwa na shetani, katika jina la Yesu Kristo. Mioyo hii ambayo imekuja kwa Yesu, ndiyo maana tumeingia mahali hapa. Wewe ambaye umesikia sauti na unasikia ya kwamba nafasi ndiyo hii, kuja hapa mbele ninapoomba pamoja na hawa, wewe upokee wokovu wako, kwa sababu saa ya kuokoka ni dakika hii na ni saa hii, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mtasema nyuma yangu nyinyi ambao mmekuja hapa: Mungu Baba, nimekuja mbele zako, mimi ni mtenda dhambi, naomba uniokoe. Futa jina langu kwa kitabu cha kifo, na sasa hivi uniandike kwa kitabu cha uzima. Dhambi zote nimefanya, ninakiri makosa yangu, naomba unisamehe katika jina la Yesu. Hebu tuamini pamoja na hawa katika jina la Yesu. Mfalme wa amani, wewe uchunguzaye akili ya binadamu, kama vile neno lako limetujia siku hii ya leo, umebadilisha maisha ya hawa, wamekupokea leo uwe mwokozi wa maisha yao. Haijalishi wametenda dhambi kiwango gani, lakini una uwezo wa kuwabadilisha kama vile umewabadilisha. Tunawaombea baraka, roho ambazo zimewafunga sasa wamewekwa huru katika jina la Yesu. Watakuwa watu wa kutegemewa, watakuwa watu wa baraka, watakuwa watu wa kueneza Injili katika jina la Yesu. Jina lako lipewe sifa. Asante Yesu kwa sababu ya kuwaokoa. Pengine uko mahali hapa na wewe ni mgonjwa, na wewe unahitaji ambao uko nayo, na umesema kama vile nimeingia hapa ninataka Mungu aniponye, kwa sababu Yesu ambayo tunaongea mambo yake ni Yehova anayeponya.
Anaweza kuingilia hata maisha yako. Wewe kuja, wewe uliye na hitaji lolote uko nayo, Mungu ana uwezo wa kukutendea zaidi ya vile unafikiria sasa. Njoo hapa mbele tuombe pamoja katika jina la Yesu. Wewe uko hapa na unahitaji, wewe ni mgonjwa, wewe umeumia katika moyo wako na unahitaji nguvu za Mungu zikutembelee sasa hivi, upokee uponyaji. Kuna mambo yamekusukuma sasa hivi, karibia katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu kuna nguvu hapa na kuna uwezo wa Mungu ambao unaweza kufanya zaidi ya vile unavyofikiria. Wanaposonga karibu sasa, ninyi mmeokoka, songa karibu sasa, muende enda pale ili uweze kunakiliwa pale. Tunapoendelea na sifa, please tupatie sifa nyingine our sister.
Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Nina haja nawe, kila hawezi mwingine kunifaa. Sema nina haja nawe, nawe kila saa, hawezi mwingine, mwingine kunifaa. Kwa sauti sema nina haja nawe. Kila saa, kila dakika, mwingine. Sema Yesu, Yesu, nakuhitaji hivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi, kwa sauti mwite Yesu, nakuhitaji hivyo kila
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.